Mataji matatu ambayo tumeyapambania katika msimu huu. Mataji haya tumeyachukua tukiweka rekodi ya kuto kupoteza mchezo wowote katika msimu huu wa ligi wa michuano ya soka msimu wa 2021 2022. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi labda watazungumza machache hapa, alafu tuweze kuwakabidhi haya mataji yote matatu na muweze kuyahifadhi kwa sababu hapa ndo nyumbani kwake. Nawashukuru sana, labda nikaribishe sasa CEO aseme machache then Engineer Hersi. Haji zungumza.
Alaikum jamani. Shikamoni wazee wangu. Jamani, kama alivyosema ndugu yangu Bumbuli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio haya. Tuombeni dua. Mapambano hayakuwa mepesi, mapambano yalikuwa mazito, lakini kilichosaidia ni umoja wetu ndani ya uongozi, ndani ya management, ndani ya wadhamini wetu, na nyinyi wanachama na wazee wetu mmetuongoza kwa busara zenu, hatimaye tumefanikiwa kushinda mataji haya. Basi niwaombe kwa idhini yenu, kwa unyenyekevu mkubwa, kazi ilikuwa nzito, tumechoka, safari ilisogezwa mbele na wachezaji tukaona kwa vyovyote vile, kwa misukosuko walioipata njiani na nini na sherehe tulizofanya wiki iliyokwisha, kama ikitukubalia tutashukuru sana, tukawapa ruhusa wachezaji leo tuje sisi kwa niaba. Tumekuja na CEO hapa Bwana Senzo, tumekuja vile vile na Bwana Arafat mjumbe wa kamati ya utendaji, dada yangu Suma hapa yupo, lakini tuko management wote, Bwana Haji Mfikirwa, Bumbuli yupo, Simon Patrick yupo, Kandoro, lakini dada yangu Justina nimemuona, lakini pia tunaye kaka yetu kutoka GSM Hersi Saidi ambaye inshallah Mungu akijalia ndiye mgombea pekee wa kiti cha urais, na bila shaka yote kwa ridhaa yenu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi labda wiki ijayo ataongoza klabu hii kubwa kabisa Tanzania. Niwashukuru sana, lakini naomba sana mtuombee dua. Vita haijaisha, tunahitaji sana dua zenu. Dua zinaondoa kadari ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnafahamu kama kuna mabalaa, kuna nini, kadari inaondolewa na dua, na dua za wazee huwa hazikomi, zinakwenda moja kwa moja. Basi nimkaribishe engineer kwa niaba ya GSM na kwa niaba ya Ubana. Lazima niwaambie na waandishi, sikieni, wote tumepambana vita hii, lakini lazima miongoni mwetu tunazidiana. Mimi nawaambia kwa dhati ndugu zangu, wazee wangu, wala si kwa unafiki wala kwa uongo. Wote hata sisi katika management tukikubaliana bila unafiki, huyu ndio namba 1 kwenye vikombe hivi. Wengine mnatuvika, tumefanya kazi si haba, lakini vilemba vikubwa kuliko hata walostahili kupata vilemba. Naombeni katika hili wazee wangu, kwa heshima kubwa, huyu kijana ameipambania hii klabu. Sijawahi kuona mtu anapambania mpira kwa nguvu na juhudi kama Hersi Saidi. Lishikeni maneno yangu. Hersi, wasalimie wazee wetu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Hali zenu wazee wangu, ndugu waandishi wa habari, wanahabari wote mmekuja hapa, nawashukuru. Haji ametambulisha meza kuu hapa, na safari ilikuwa ndefu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetimiza yale ambayo mlikuwa mkiyaota, mlikuwa mkiyatamani. Leo tunaleta vikombe vitatu mbele yenu, vikombe ambavyo tumevikosa kwa kipindi kirefu kidogo, lakini pia mwaka huu tumevipata katika njia ambayo tunaweza kusema ni ya kihistoria. Tunachukua ubingwa wa ngao ya jamii ambao dada yangu Suma ameushika hapa. Tumewafunga wapinzani wetu, si ndivyo? Tumeshinda ubingwa wa ligi mechi 30, hatujapoteza hata mchezo mmoja. Kombe hili hapa. Na jana tumeshinda Azam Sports Federation Cup, na hapa pia hatujapoteza hata mchezo mmoja. Hii ni achievement kubwa sana, lakini naweza kusema hakuna mtu binafsi aliyefanikisha haya. Kila mmoja kwa nafasi yake amechangia. Wazee mmefanya kazi yenu kwenye kutuombea, secretariat chini ya Senzo imefanya kazi yake, Excom chini ya Dr. Mshindo Msolla imefanya kazi yake. Basi na sisi tumeongezea, wanasema ice on the cake, si ndivyo? Kishakuwa na keki pale unaweza ukaweka icing juu yake, ndio itakuwa keki imependeza. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Haya mafanikio sio ya mtu mmoja. Haji amesema injinia amepambana, lakini sijafanya kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu wote. Na sijafanya peke yangu, nimefanya na watu wote hao. Haji amepigana, Bumbuli amepigana, wote tumeshirikiana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha haya. Bila Mwenyezi Mungu tusingeweza kufika pia. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini niseme kitu kimoja. Hii safari ndo kwanza imeanza. Hii safari ndo kwanza imeanza. Hii ni hatua moja. Natamani wazee wangu mwakani tukutane tena hapa turudishe makombe matatu. Na ikiwezekana tukienda kwenye mashindano ya kimataifa basi pia tufanye vizuri. Inshallah. Kwa hiyo wote kwa pamoja inshallah, inshallah. Zaidi ya hapo mimi niwashukuru wazee wangu, na kwa ufupi haya tumeshayakabidhi. Haya tumeshayakabidhi. Sasa tuanze Malum mmoja mmoja. Naam, tutaomba dua, tutaomba dua, utaratibu wa dua.
Tuombe dua au tuombe makombe?
Tukabidhi alafu tutafunga kwa dua. Sawa.
Haya, dua iwe ya mwisho haya.
Sawa. Mimi namuomba Madam Suma akabidhi ngao ya jamii.
Yes, mtazamaji wa Bona TV, hivi ndivyo.